السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، بعد. Kwa wale ndugu wapenzi ambao wanafuatilia channel yetu kama hii, naomba samahani sana kwa jambo ambalo limetokea jana, ambapo sikuweza kuweka video kwa sababu kuna mambo ambayo yalinishika mpaka ikashindikana, sikuweza kuweka video. Kwa hivyo naomba kwa wale ambao wanafuatilia channel hii wapeane udhuru kwa hili ambalo limetokea, lakini biidhnillah leo tuko pamoja inshallah, tutaendelea kama vile tulivyokuwa tumeendelea na mambo yetu. Kitabu chetu ni ambao mwakiona mbele kama kawaida yake, Arabic is oral exam questions with answers, asilatu al-ikhtibarat ash-shafawiyya wal ajwiba. Kitabu kama hiki ukipata kwa mwingine isipokuwa kwangu mimi peke yake. Kwa hivyo kama kitabu kimekupendeza unakitaka, basi utawasiliana na mimi. Namba zangu tayari niliziweka hapo chini, 07 92 78 75 15, ama namba ya simu pia iko hapo, barid electronic email zimtex@gmail.com ama shuraim1993 gmail@gmail.com. Kwa hivyo kitabu kinapeanwa kwa bei rahisi kabisa, bei nyepesi kabisa, bei ambayo hata mtu ambaye hajiwezi kimaisha aweza kukinunua kitabu kama hiki. Kwa hivyo ukitaka kitabu kama hiki utawasiliana na mimi, namba yangu ya simu ndo hiyo kwa WhatsApp pia, na vile vile email zangu ndo hizo mbili niko nazo hapo. Tulikomea katika swali la 40, ndugu wapenzi ama ndugu watazamaji, tulikomea katika swali la 40, swali la 40. Naam, tulikoma 40, leo tuingia swali la 41. Swali la 41 lasema moja kwa moja, madha tahtaju idha kunta turid an taftah hisaban fil bank? Madha tahtaju idha kunta turidu an taftah hisaban fil bank? Madha tahtaju, kitu gani unahitajia? Idha kunta turid, kama unataka, an taftah hisaban fil bank, unataka kufungua account bank. Madha tahtaju, kitu gani unahitajia? Idha kunta turid, kama unataka, an taftaha hisaban fil bank, fungua account bank. Kama tunavyojua, utasikia watu wako na account kadhaa, huyu yuko na account hivi, yule yuko na account fulani, yule na account fulani. Sasa kabla tujafungua hiyo account, vitu gani mwanzo vinahitajika? Jambo la kwanza, bitaqatu shakhsia, inahitajika ID, mpaka uwe na ID. Bila kuwa na ID huwezi kufungua account ya benki. Jambo la pili, wasuratani shamsiyatani, mpaka uwe na passport size mbili. Kwa hivyo vitu vya muhimu zaidi, uwe na ID katika kufungua account ya benki, na vile vile uwe na passport size ambazo ni mbili. Swali la 42, swali la 42, udhkur anwaan la 42, udhkur anwaa alhisabat fil bank, udhkur anwaa alhisabat fil bank, taja vigawanyo ama sampuli za account katika benki. Katika benki kuna vigawanyo mbalimbali, katika benki kuna account mbalimbali. Taja sampuli za account katika benki, tutakuja kuzisoma. Wale ambao wanajua mambo ya benki wanajua kabisa mambo kama haya. Vile vile, ma hiya al-aqsam fil bank, ni vigawanyo vingapi vinapatikana katika benki? Mwanzo wanataja account, sampuli za account bank. Kisha vile vile ma hiya al-aqsam, ni vigawanyo vingapi fil bank ambao vinapatikana banki. Haya, kwanza hisabu tawfir, katika account ya benki kuna hisab at-tawfir. Hisabu tawfir ni saving account, yaani wewe unaweka pesa pale na save mpaka muda fulani unaenda kuzichukua, inaitwa saving account. Kwa Kiarabu inaitwa hisab at-tawfir. Kisha vile vile indana tuko na hisabul jari. Hisabul jari ni current account. Current account wazeeka mwenyewe wakati wote wachukua, lakini saving account hisabu tawfiri ni mpaka muda fulani. Mimi bwana nitakuja kuchukua pesa zangu baada ya miaka miwili, miaka miwili ndio utaenda kuchukua pesa zako. Lakini hisabu jari ni current account, umeweka pesa zako mwenyewe saa 10 unaenda kuzichukua, weka pesa zako baada ya siku 2 wachukua, wale wakati wote wachukua.
Kisha vile vile tuna hisab almushtarak, kuna account ya kushirikiana, watu washirikiana, hisab almushtarak, watu washirikiana katika ile account, kama watu mfano kwenye chama kimoja, utasikia kuna chama watu waweka pesa benki. Kuna hisabu alkhas, kuna own account, mtu ako na account yake maalum, private account ni yake peke yake. Haya, vile vile aksam, vigawanyo fil banki ni kama nini? Qismu alistimalat, kuna vile vile kuna kigawanyo kama hichi cha qismu alistimalat, kuna kigawanyo kama hiko. Kuna vile vile kigawanyo cha qismu al-ida. Qismu al-ida ni nini? Deposit section, eh? Qismu al-ida, deposit section, mtu aweka pesa zake pale, kama vile design ya M-Pesa, unawekewa pesa. Qismu al-ida. Kuna qismu al-qard, kuna kigawanyo vile vile cha mkopo wa kopeshwa. Kuna qismu bei wa shira al-hiswat al-bank, kuna vigawanyo vile vile qismu bei, vigawanyo vya kuuza, wa shira na kununua, alhiswata albank, kununua hisa ya benki. Au watu wa benki wanajua mambo kama hayo. Kisha kuna qismu sarfu al-umalat al-ajnabiyya, kuna vile vile kigawanyo cha currency exchange section, kuna kigawanyo cha kubadilisha zile pesa za kigeni. Qismu sarf al-umalat al-ajnabiyya ambapo kwa kizungu tunasema currency exchange section, unabadilisha zile pesa. Mfano kama wewe ni Mkenya na pesa zako za Tanzania zibadilisha, kuna hiyo nafasi iko. Kuna mfano wewe ni mtu kwa uzunguni, umekuja na pesa dola hapa za uzunguni, unabadilisha na change kwa money za Kenya. Kwa hivyo hizo ndio ukaambiwa anwa hisabat, vigawanyo vya account ya bank ni hizo: hisabu tawfir, hisabu aljari, hisabu almushtarak, hisabu alkhas. Ukaambiwa ma hiya alaqsam fil bank, kuna aqsam, kuna qismu alistimalat, kuna qismu alida, kuna qismu alqard, kuna qismu bei wa shira alhisat albank, kuna qismu sarf umalat alajnabiyya, kuna na vile vile kuna qismu ambayo ya mwisho wa qismu isdar ashekat, kuna kigawanyo cha kupeana cheki. Shasikia mambo ya cheki, kenda pale, bwana, hebu chukulia cheki yangu banki. Kwa hiyo kuna kismu, kuna kigawanyo kazi yake ni kupeana cheki peke yake. Kenda hapo upata cheki. Naam. Swali ya 43. Udhkur jabalaini min jibali Kenya. Udhkur jabalaini min jibali Kenya. Taja majabali mawili katika majabali ya Kenya. Udhkur jabalaini min jibali Kenya. Taja majabali mawili katika majabali ya Kenya. Ya kwanza Jabal Kenya, sawa? Ya kwanza Jabal Kenya ambao tunasema kwa kizungu Mount Kenya. Mount Kenya, Jabal Kenya, Mount Kenya. Wa Jabal Elgon, na vile vile Jabal Elgon ambao kwa kizungu tunasema Kiingereza Mount Elgon. Kwa hivyo ukiambiwa taja jabalaini min jibali Kenya, utasema Jabal Kenya wa Jabal Elgon, Jabal Kenya na Jabal Elgon. Naam, swali 44. Udhkur thalathan min anhar Kenya. Udhkur thalathan au thalathatan anhar min anhar Kenya. Udhkur thalatha anhar min anhar Kenya. Taja mito mitatu katika mito ya Kenya. Tunajua Kenya ina mito, alhamdulillah. Taja mito mitatu katika mito ya Kenya. Haya, kwanza Nahru Tana, River Tana. Nahar Sabaki, mto Sabaki ule, River Sabaki. Kwa hivyo tuna Naharu Tana, Naharu Adhi na Naharu Sabaki. Naharu Tana ni River Tana, Naharu Adhi, Naharu Sabaki ni River Sabaki. Kwa hiyo nikakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam. Swali la 45, swali la 45. Ma huwa al-a'la jabalu fi Kenya au Afrika? Ma huwa a'la jabalun fi Kenya au Afrika? Ma huwa al-a'la jabalun fi Kenya au Afrika? Ni jabali gani kubwa zaidi katika Kenya ama Afrika? Ma huwa al-a'la jabal, jabal gani kubwa zaidi fi Kenya, katika nchi ya Kenya au Afrika ama Afrika kwa jumla. Haya, ama huwa Jabal Kenya, katika Kenya ni Jabal Kenya, Mount Kenya ndio jabal kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Wa fi Afrika, na vile vile katika Afrika ni Jabal Kilimanjaro. Afrika nzima jabal kubwa ni Jabal Kilimanjaro. Ama Kenya jabal kubwa ni Mount Kenya, Jabal Kenya. Ama Afrika jabal kubwa ni jabali la Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro. Swali la 46, swali la 46: ma huwa al-atwal naharu fi Kenya? Ma huwa al-atwal nahar fi Kenya? Ni mto gani mkubwa zaidi katika Kenya? Ma huwa al-atwal nahar fi Kenya? Ni mto gani mkubwa zaidi katika Kenya? Wa fi Afrika, na vile vile Afrika. Haya, fi Kenya indana nahru Tana, fi Kenya nahar Tana, mto mkubwa Kenya ni nahar Tana, River Tana. Fi Kenya nahar Tana, mto mkubwa Kenya ni nahar Tana. Wa fi Afrika, na vile vile Afrika, indana nahar Nile, mto mkubwa Afrika ni nahar Nile, River Nile, nahar Nile. Naam, swali la 47, swali la 47: ma huwa akbar buhairatu fi Afrika? Ma huwa akbar buhairatu fi Afrika? Ma huwa akbar buhaira? Ma huwa akbar buhairatu fi Afrika? Ma huwa akbar buhairatu fi Afrika? Ni lake gani kubwa katika Afrika? Ni lake gani kubwa katika Afrika? Ni lake gani kubwa katika Afrika? Lake ni ziwa. Ni ziwa gani kubwa Afrika? Indana buhairatu Victoria. Afrika ziwa kubwa ni ziwa Victoria. Buhairatu Victoria, Lake Victoria. Kwa Kiswahili utasema ziwa la Victoria. Kwa hivyo buhaira ni ziwa ama kwa Kiingereza ni lake. Naam, swali la 48, swali la 48: min aina yanba'u nahar? Min aina yanba'u nahru Nile? Min aina yanba'u nahru Nile? Yatoka wapi ama source yake nahru Nile ni wapi? Source ya nahru Nile ni wapi ama kilele cha nahru Nile ni wapi? Yanba'u nahru Nile min buhairat Victoria. Source ya nahru Nile yatoka katika Lake Victoria, yatoka katika Lake Victoria. Yanba'u nahru Nile, source ya nahru Nile ama timbuko la nahru Nile min buhairati Victoria, inatoka katika Lake Victoria. Swali la 49, swali la 49: man huwa rais fi jumhuriyati Kenya? Hili swali napenda kuliuliza sana examiner. Man huwa rais fi jumhuriyati Kenya au Uganda au Somalia au Tanzania? Naam, man huwa rais fi jumhuriyati Kenya? Ni upi rais katika nchi ya Kenya ama katika jamhuri ya Kenya? Ni nani rais katika jamhuri ya Kenya ama Uganda ama Somalia au Tanzania? Naam, haya, الرئيس في جمهورية Kenya, rais katika jamhuri ya Kenya huwa Uhuru Kenyatta, ni Uhuru Kenyatta. Huwa Uhuru Kenyatta, ni Uhuru Kenyatta. Haya, wa fi Uganda tunaye vile vile Yoweri Museveni, Yoweri Museveni wa fi Uganda, na Uganda Yoweri Museveni, Museveni yule. Wa fi Tanzania, na Tanzania Samia Suluhu, tuna Samia Suluhu, Mama Samia yule. Wa fi Somalia, na Somalia tuna Hassan Sheikh Mahmud, kuna Hassan Sheikh Mahmud. Kwa hivyo vizuri ujue marais na ujue ni marais wa wapi, sababu wazaulizwa swali ambao ni swali rahisi sana kuulizwa wewe mwanafunzi. Kwa hivyo unakuwa makini sana na swali kama hili. Kwa hivyo kuulizwa man huwa rais fi jumhuriyati Kenya, ni nani rais katika jamhuri ya Kenya, utasema Uhuru Kenyatta. Ukiulizwa man huwa rais fi jumhuriyati Uganda, ni nani rais katika jamhuri ya Uganda ama nchi ya Uganda, utasema Yoweri Museveni. Ukiulizwa man huwa rais fi jumhuriyati Somalia, nani rais katika jamhuri ya Somalia, utasema Hassan Sheikh Mahmud. Ukiulizwa man huwa rais fi jamhuri ya Tanzania, nani rais katika jamhuri ya Tanzania, utasema Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo hivyo ndio unajibu. Kwa hivyo ni vizuri kuhifadhi vitu kama hivi ndio ujue kabisa swali ambalo nimesema uulizwa swali kama hili. Naam, swali la 50 na la mwisho, swali la 50 na la mwisho, swali la 50 na la mwisho. Udhkur thalatha fawaid ad-dusturi Kenya. Udhkur thalatha fawaid ad-dustur Kenya. Taja faida tatu za dasturi za katiba ya Kenya. Taja faida tatu ya katiba ya Kenya. Tunajua nchi za hukumiwa na demokrasia za kikatiba. Kwa hiyo taja katiba tatu ama taja faida tatu za katiba ya Kenya. Ya kwanza, annaha tu'ta almawatin hurriyati, yeye inampatia mawatin yule mkazi, mawatin yule mkazi, hurriyati minha, huru mwingi miongoni mwao Hurriyatu rai wa ta'bir, kule mtu kutoa fikra zake na kujielezea. Hurriyatu rai wa ta'bir, mtu kutoa fikra zake na kujielezea, mtu hakuna uhuru kabisa, taka kufanya hili kusema lile, hakuna uhuru. Hurriyatu at-tajammu, vile vile kwa uhuru wa watu kukusanyika wote pamoja na kwa dini mbalimbali, kabila mbalimbali, watu kukusanyika mahali pamoja, ama nchi moja, ama sehemu moja, ama mji mmoja. Vile vile ad-dustur, hii katiba ya Kenya inatupata nini? Yamnahu almuwatinina, anapatia wale wakazi huquqan minha, haki miongoni mwao, haqu ta'lim, haki ya kujifundisha, kusoma. Unapata bwana watu wasoma, kuna college, kuna university, kuna high school, kuna primary, na marais tofautiana, kuna wengine elimu inakuwa ni bure kabisa wakiingia. Kwa hivyo hizo ni katika faida za katiba ya Kenya. Kwa hivyo kuulizwa faida za katiba ya Kenya, sema kwanza annaha tu'ta almuwatin hurriyati minha hurriyatu rai wa ta'bir, inampatia yule mkazi huria nyingi, uhuru mwingi. Moja katika uhuru huo ni hurriyatu rai wa ta'bir. Kisha vile vile inampatia hurriyatu tajamu, watu kukusanyika kwa kitu kimoja, mbali na kabila tofauti, mbali na dini tofauti. Kisha vile vile inapatia yamnahu almuwatinina huququn, katika zile haki ni haki talimu, inampatia vile vile yule mkazi haki. Katika hizo haki ni haki ya kujifundisha, ima kujifundisha masomo ya university, ya college, kujifundisha na yote, lakini katiba inapeana haki ya mtu kutaka kujifundisha. Kwa hivyo kwa haya ambayo tumeeleza kwa leo, biidhnillah takome hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala wajalie wale wenye kufuatilia kipindi kama hiki wao waelewa kile tunachoeleza, na wale ambao hawajafuatilia basi wafuatilie, na wale ambao wanaangalia bila kusubscribe jamani, wale ambao wanaangalia bila kusubscribe jamani, subscribe hapo. Kusubscribe ni bure, kulike ni bure, kucomment ni bure, kushare ni bure. Ukifanya hivyo ndo na mimi napata morali wa kutuma video zangu. Lakini kama husubscribe, hulike, hushare, hucomment, mimi pia hunavunjika moyo. Lakini nikiona watu wana subscribe, watu wana comment, watu wana share, watu wana like, na mimi pia napata morali kabisa. Kwa hivyo nipatie support yako kwa kusubscribe my channel, kwa kulike my channel, kwa kucomment my channel, kwa kushare my channel, ndiyo na mimi nipate kusonga mbele zaidi na zaidi. Kwa hivyo kwa haya ambayo tumeeleza tutakomea hapa biidhnillah. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.